So nilikwambia kwamba kuna surprise kubwa, lakini bado naendelea kupata mitazamo kutoka kwa majudges. Narudi tena kwako Waji na Ommy Dimpoz, kwa sababu my brother Master J na Madam Rita wao walikuwa wakati wanafanya judgment zao, siku zote kumekuwa na mitazamo inapishana. Unaweza kumwona my brother anainuka kabisa kwenye meza, anagonga meza, anaacha kabisa tele panel pale mbele. Madam siku zote ni mtu ambaye amekuwa akitaka kuweka vitu sawa, kuweka neutral. Wakati wao walikuwa wakipishana kwenye mtazamo wao, wewe ulikuwa una handle vipi?
Yesu ndo mchokoza ndo alianzisha.
Unajua mwanzo wakati nikifuatilia mimi BSS sasa kama tu mtazamaji, nilikuwa naona kama wana fake sana. Yaani nilikuwa naona kama mieleka, hawa jamaa bwana wamepanga. Lakini kumbe ni vitu vipo na vinakugusa. Yaani kuna time, kuna siku moja bwana, sisi tumebishana kitu gani na madam, kakasirika kabisa, kanijia juu. Mimi nikahisi, yani nikamwambia mbona kama mimi sikuwa serious. Yeye kumbe amecatch feeling kweli. Kwa baadaye nikagundua kumbe hivi vitu watu wana catch feeling na nini, kwa sababu kuna time anaweza akaja akamcrash msanii, akamwambia hapana bwana,
It is real. Okay, sasa naona zawadi inafika hapa, nitaomba kwa heshima na taadhima tuweze kusimama hapa hapa. Yeah.
haiwezi kuja.
Haiwezi kuja hapa lakini nadhani mheshimiwa tutakuomba uweze kusogea mpaka hapa, ushuke actually kwa ajili ya kwenda kufungua zawadi, right? Makofi tafadhali. Naomba mheshimiwa aweze kufika mpaka hapa kwa ajili ya kuja kufungua zawadi hii. Kasi huu hapa. Hapa. Yeah. Oh, tuanze kuhesabu, right? Mheshimiwa anapendekeza hapa jambo. Tuhesabu kuanzia ngapi?
Waandishi wasogee waone zawadi.
Waandishi mnaweza mkasogea mpaka hapa.
Wanapata vizuri.
Vizuri, ila tu msizibe hizi kamera za mbele hapa.
Wasogee
Upande huu hapa, upande huu hapa. Kwa hiyo waandishi mkae hivi ni sawa. Sasa mheshimiwa amependekeza, sorry dakika moja. Few seconds actually. Amependekeza tuhesabu. So tuanzie ngapi? Tuanzie 5. Okay, tunaanza 5. Twendeni pamoja, 3, 2, 1. Zawadi yenyewe ni hii hapa jamani. Wow. Sasa naombeni tafadhali turudi kwenye shughuli zetu tukae. Okay, kuna moment ya picha kwanza hapa.
Haiwezekani.
Kuna moment ya picha kwanza. Okay. Oh yeah. Zoezi la picha linaendelea sasa hivi na hii ndo zawadi ambayo wengi mlikuwa mnasubiri, the big surprise kwenye uzinduzi rasmi wa BSS 2021. Naomba nikisema BSS 2021 tuseme na vipaji viendelee. BSS 2021 na vipaji viendelee. That's right. So tafadhali naomba turudi kwenye siti zetu. Naomba tukae tafadhali.
Kwanza ni shukuru kampuni ya Benchmark kwa opportunity, kwa sababu kama unavyojua BSS ni platform kubwa na imekuwepo kwa miaka mingi. Vitu vingi unajua Tanzania huwa vinaanzishwa vinaishia njiani, lakini kwa BSS tangia sisi wengine ambao hatujatimiza ndoto zetu, ilikuwa tayari iko, na pengine katika swala la kuhustle ile unasema ingekuwa kama isingetokea ndio ile umetoa nainai imekubali, basi pengine mimi ningekuwa mmoja wa washiriki katika kutafuta njia hata kwa kupitia BSS.
Yeah. Kwenye BSS. Yeah.
Yeah, lakini pengine Mungu naye alikuwa na sababu zake kwamba utakuwepo tu BSS labda sasa kama jaji.
Yes, kama jana.
Kwa hiyo ilipotokea nakumbuka waliponicheki Watu wa BSS, Madam na Evelyn. Nikasema kwangu mimi nilichukulia kama opportunity. Kwa hiyo hata nilivyojadiliana na business manager wangu Seb, akasema yeah, okay, ni kitu kizuri. Sasa mtihani ukaja kwamba ushazoea kuwa msanii, watu wanakujaji, unaelewa, umetoa nyimbo hiyo mbaya nini. Sasa time yayo nayo kujaji wenzio, yaani hiyo ndio shughuli ilipoanzia.
Kujaji watu yeah. Oh yeah.
Ni kitu kigumu sana sana sana, ni kitu kigumu sana.
Ilikuwa ngumu yeah? Yeah.
Nakumbuka mwaka jana madam tulianzia Mbeya, ilikuwa Mbeya tulianza, nafikiri tulianzia Mbeya,
Mm.
Yeah.
ndio naona wamekuja washiriki pale, mtu anaimba. Sasa kuna ile feeling ambayo hata mimi nishapitia kwamba mtu anakuja amejiandaa mwaka mzima, pengine labda miaka miwili kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye Bongo Star Search, na yeye anaamini, anajua, anaweza, na masela wake kitaa amemwambia, unajua mwanangu, ukifika BSS pale Alafu wewe ukimsikiliza unaona kabisa da, huyu kwenye industry yetu ilivyokuwa ngumu, ilivyokuwa na mikiki, achukui round, inabidi akajipange.
Yeah. Mhm. Anaweza. Eh. Unapita. Mm.
Sasa unamwambiaje bwana, nenda kajipange? Kwa kwanza nilikuwa mtu kwanza nilikuwa nategea kidogo majaji wenzangu wanasemaje, alafu na mimi ndo kama najifanya kama sio mimi hata wenzangu.
Mm. Eh. Walianzisha. Eh.
Lakini kadri nilivyokuwa napata experience, na mimi sasa ndo nikaanza kuwa mnyama.
Mhm. Mm. Unajua hapo kuna watu
Unajua sasa mimi mwenyewe nimetoka kuwa TID unyamani.
eh,
Sasa ngoja niwaonyeshe.
unajua kuna watu wengi nje kama 1,000 vijana. Kwa hiyo kukaa kumsikiliza kila mtu mwenyewe.
Kila mtu inachosha, alafu unajua sasa ilikuwa mambo mengi, naweza kusema kuna vitu vingi sana mpaka show ikifika kwenye TV kuna changamoto nyingi zimetokea, lakini alhamdulillah tukavuka, na naweza kusema nime experience ni kitu kikubwa na kizuri, lakini ni opportunity kubwa kwa vijana.
Mm. Yeah.
Na mimi kwa binafsi yangu ningependa kwamba mtu anayekuja awe kweli serious, kwa sababu kuna watu wengi wanatumia hii pia platform kama sehemu ya utani, masiara na nini, kwa sababu wanataka kutrend.
Oh yeah.
Of course kwa sisi au kwa waandaaji, kwao pia ni content, hawatakuachia, watakuchukua, utaleta utani, lakini inawezekana utani wako ule umekuja kufanya pale umenyima watu wengine wengi nafasi ya kuonyesha vipaji halisi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni platform kubwa, na kama tunavyo tuna mifano ya watu wengi ambao wamepita BSS wamefanikiwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo
Yeah.